Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, ni siku nyingine tena.
Na.
Leo tarehe ngapi bana leo? Leo tarehe 11.
Tarehe 11.
Jumatatu bana.
Tatu bana.
Ni Blue Monday kwa Tanzania huku unaona wanafunzi leo wamefungua bana.
Fungua.
Likizo imeisha. Likizo ya siku Januari, sio wanaita Januari.
Mwezi Januari. Januari.
Se.
Sawa, sawa.
Tupo pamoja sana na 2gether na sasa tumeanza na mwanadada Zari the Boss Lady.
Sawa kabisa.
Unajua jana bana ilikuwa ni weekend eh?
Ya, ilikuwa ni weekend.
Na kwa watu ambao kidogo huwa wana nafasi za kipesa, yaani wana uwezo wa kifedha, ni watu ambao wanaweza wanaijua weekend.
Wa kifedha.
Lakini ambao tulio wengi sisi ambao pesa kwetu ni changamoto, pia hata weekend ni changamoto hivyo hivyo.
Changamoto hivyo hivyo.
Kwa hiyo manake tunakuwa tuna labda kuna weekend labda unaenda weekend, labda unaenda kanisani, ukishatoka kanisani unakuja una chill kama ni watu wale wa Ijumaa msikitini unakuja unasikilizia.
Kuna weekend.
Lakini wale wenzetu wanakuwa wamejipangia kwamba Jumamosi ikifika nataka niende nikale bata, nataka niende sehemu fulani nikapate burudani, nikabadilishe mazingira. Ni kwa sababu tu ya wana pesa.
Pesa ipo.
Pesa ipo kabisa. Kwa hiyo jana bana kwenye weekend ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Zari the Boss Lady alionekana akiwa ameenda kupata burudani na watoto wake, familia yake ambao watoto pendwa sana wale wakina, wale wadogo wadogo, lakini kwa sababu wale wakubwa sijawaona.
Familia yake. Of course.
Alikuwa na Tiffah na nani yule mwingine mdogo?
Alikuwa Tiffah na Nillan.
Ni Nillan, ni mtoto mdogo yule wa mwisho.
Wa mwisho.
Kama kawaida yake kiukweli waga ni mara nyingi sana huwa tunamuona kila weekend anakuwaga anaenda kupata burudani. Kwa sababu watu wenye pesa zao tunasema huwa hawaachi kufanya kitu kama kile. Huenda sometime anaweza kawa amefanya hivyo kuonyesha watu, je, na nyie mnaweza kula bata kama mimi? Unajua zile. Kwa hiyo maana yake kwenda kuonyesha, anaonyesha hiyo video akiwa na rafiki yake, afu akiwa na watoto wake. Sio ilikuwa ni swimming, si ni kwake pale pale. Shinda kuelewa, lakini mimi si ni kwake.
Ilikuwa nadhani ilikuwa ninavyoonekana ni sehemu fulani kama unavyoona hapo. Nadhani ilikuwa ni nje kidogo, ni nje kidogo ya nyumbani kwake.
Ilikuwa ni nje. Ya nyumbani kwake.
Ya, alikuwa anaonekana yuko na familia, yuko na familia yake na watu marafiki zake, sababu hakuwa yuko peke yake. Yupo na watu wengine ambao nadhani ni marafiki wa karibu na wa familia yake ambayo iko hapo pande za kwa Madiba South Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameonekana akifanya Zari the Boss Lady, na yote ni mwendelezo wa kudhibitisha kile ambacho alikieleza mwanzo kwamba yeye ni tajiri na yeye maisha yake sasa hivi huwezi kulinganisha na maisha ya akina Sia ambao unajifunika mashuka yenye cockroach. Mende.
Angalia video hapo alafu tunakuja kuendelea tuone alisemaje Zari the Boss Lady.
Definitely the kids corner, adults corner with a bit of agriculture. That's how you're going to test a gin oil vodka. Add some agriculture. Remember to use tonic if you're weight watching like me.
Kama ulivyoona video hiyo wakionyesha kina Tiffah, kina Nillan na Zari the Boss Lady, matunda ya kutosha kwanza mle ndani bana, mara manini ile si ni kinywaji gani kile? Si ni Kung Fu Energy, eh? Vinywaji vya kutosha pale amemwaga, kwa anakula burudani. Kwa anaendelea kama ulivyosema kwamba anaendelea kuonyesha kwamba mimi bana, masuala ya burudani, kupumzika, kula bata kama zote kwangu ni kawaida. Kwa wale ambao wenzangu na mimi sasa ambao tuliambiwa kwamba tunajifunika shuka moja, si limejaa cockroach, je, mnaweza kwenda kupata burudani kama za mwanadada Zari the Boss Lady? Hapo ni swala la kujiuliza. Of course kikubwa tu hapa ni issue ni kupambana. Kwa sababu wanakuambia kuzaliwa maskini sio kosa, ila kosa ni Kufa maskini.
Kufa maskini.
Kwa sababu kama umeweza kupewa akili ya kujitambua kwamba mimi ni binadamu, mimi una afya, una miguu miwili, una mikono miwili, alafu kaja ukafa maskini, maanake hapo ni uzembe, inabidi ukamatwe kabisa, uweke ndani.
Lakini pia na majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ukweli ulio wazi kwamba wote hatuwezi kuwa matajiri dunia nzima wote tuwe matajiri.
mkafanana,
Sasa kama tajiri kazi ndogo itafanya, lakini sasa Swala la tafsiri ya kiwango cha utajiri na umaskini inapimwa kulingana na uwezo, uelewa wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuwa unajiona kwamba ni tajiri.
Itafanya nani?
Au unajiona wewe ni maskini, lakini kuna mtu mwingine anatamani kwamba akipata vitu hivyo ambavyo upo navyo wewe, kwake yeye ni tajiri. Kwa hiyo anategemea na mahitaji ya mtu binafsi. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Zari hapa ni kujaribu kututhibitishia tu kwamba bwana, maisha yake pengine ni yako level za juu sana ukilinganisha na maisha ya hawa wengine ambao amekuwa akiwaita watu ambao design Watu wa chini, kwamba wasijilinganishe sana na yeye kwa sababu wanamchukia, wanamfuatilia kwa sababu ya njaa Walizonazo.
Watu wa chini. walizonazo.
Kwa uhaba wa pesa ambao wanao ndio unasababisha wamuonee gere, kwa sababu yeye ana pesa nyingi. Basi kwa kuwa ana pesa nyingi, basi anawakuwa ngoja niwaonyeshe sasa kwamba matumizi ya pesa nyingi ni kama haya. Kwamba kila mwisho wa wiki, wikendi, anatoka na familia yake, anazidi kuonyesha jinsi gani kabisa Burudani, kama yupo karibu na malezi Watoto wake.
Anapata burudani. Na familia, malezi watoto wake. Kwa na wale wabongo wabongo, unajua mara nyingi sana Zari the Boss Lady akifanyaga kitu, afu akaja akatokea star wa kibongo naye kafanya kitu kama kile, wanahisi kama yule star wa kibongo kamuiga. Nakumbuka kuna kipindi fulani Zari the Boss Lady, kuna video fulani, ki video fulani, ki clip kidogo. Zari yupo anaogelea, yupo swimming, alafu mtoto wake yule Nillan yupo kwa juu kule. Akawa anamwambia aruke amdake. Alafu nani Hamisa naye akaonekana siku moja naye yupo swimming, alafu mtoto wake yule Dylan yuko juu, anataka naye aruke. Kwa hiyo akaanza kusema kama hivi, "Hey, amemwiga Zari the Boss Lady." Lakini hatujui, huenda Hamisa ndo aliwahi. Ndo alitangulia kuonekana hiyo video akaifanya. Lakini endapo tu akionekana akafura kama hapa video ambayo inaonekana watoto wako swimming, wako wapi, sio wanakula burudani. Alafu akaja Mtanzania naye star akafanya hivyo na watoto wake. Basi anamuiga Zari. Aya, sasa timu Zari waga wanajikubali, wanaaminigi wao, yaani wao ndo waanzilishi.
Founders.
Kwa hiyo alafu wale wengine mtafuatia, mtafuata kwa nyuma. Kwa hiyo vitu ambavyo kidogo vinachanganya, changamoto sana, lakini ndio hivyo inabidi ukubali kwa sababu wakwambia Zari ana timu kubwa sana na ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo maana yake watu, kila mtu kama ana mashabiki wengi, hata kitu anachokifanya watu hata wakija ukifanya wewe wanasema umeiga mtu fulani. Kwa sababu hata wewe siku moja kuonekana amevaa nguo fulani hivi, si ni pajama zile zinaitwa pajama. Kuna mshabiki mmoja akaja akacomment akasema kwamba hivi umemwiga Zari the Boss Lady kuvaa hiyo nguo. Wema remind akasema kwamba hivi na maana Zari the Boss Lady ndio mwanamke tu mwenye nguo za hivi, au kiwanda kinatengeneza nguo kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwamba kivaa Zari the Boss Lady sisi wenyewe tusivae. Acheni ushamba, acheni ushabiki wa kishamba. Wema remind sana kwa sababu unaingiza issue ambayo kidogo inaleta ina ukakasi fulani.
Ukakasi.
Kwa sababu yani kwamba mtu asifanye kitu fulani kwa sababu mtu fulani kashakifanya. Kwamba nisivae nguo hii kwa sababu aisha kuvaa Diamond. Nikivaa mimi nitaonekana nimemwiga nani? Diamond Platnumz. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Kwa maisha yako hivyo.
Yako hivyo.
Na utimu bana unataka upungue. Sawa, tunajua nyie timu Zari mna pesa. Mko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo sio sasa kila kitu mnachokifanya nyie sisi tusifanye jamani. Kwa hiyo mashabiki hawa bana changamoto sana. Kwa hiyo Zari yuko kule, watu mnaendelea kumuongea, lakini yeye ndo kishamaliza weekend yake, na Jumatatu kama kawaida ni siku ya kazi. Sijajua sasa kama watakuwa wanaendelea na shughuli kule, kwa sababu niliona aliweza kuposti Zari mwenyewe kwamba kuna lockdown ya siku 14, wiki mbili manake, yani hakuna ile out, yani ile kuingia wala kutoka. Kwa hiyo sijui mpaka sasa watakuwa wameshaachiwa, sijui bado, sisi zimeshakamilika zile wiki. Kwa hiyo lakini naamini ni mwendelezo tu wanapata burudani.
Yes. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji wa Together Online, tunachoamini kwamba una maoni yako pia kuhusiana na hili. Kwa hiyo cha msingi, hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hili, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Together Online, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na hiyo basi bonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Together Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates ikiwa tunapokupostia video yetu mpya. Hii ni Together Online na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.